Wa tarikhi 23 April 2022 na ni tarikhi 21 mwezi wa Ramadhani, ama kawingine ni 22. Hiyo itakuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashtakhabala nashfanya katika wantu waliwaniro mwezi wa Ramadhani, basi tena unakuvuka siku zinakinendra na zinafakata na siku za kuwalanga liwani na uje muntu dadhaleto hangu manzo hata apa. Na liwani ya pili ni uje takuondoko takudirkiro hata isa zisero hizi hawi min alkhasirina, khasara duniani na akhira. Ni uje muntu takuondoko siku hizi za Ramadhani za kheri za baraka, siku 10 za akhiri ya Ramadhani takuondoko na ayata kizidhisho hizo na kabilowa takuwa nakshaleta duniani na akhira. Leo insha Allah taala katika darsi yetu yasiwa tinafanywa katika Radio Barawa saa 8:30 mpaka kenda wa robo kila munti wa Ramadhani. Alhamdulillah, mujitu chigargarile shpele afia ka lugha litu la chimini wayo wantu wanakhadira kasa. Alhamdulillah, leo chinakinenza barnamiji yetu hii ya da'wa katika Radio Barawa insha Allah taala. Na leo darsi yetu itakuwa ni sababu za wantu ulatilowa hurri na mulo. Ni sababu gani wantu patu itqun minan nar, ziko amali gani muntu huondoko wanafanyo nakpata kulatowa hurri na mulo mujitu subhanahu wa ta'ala waina mlata hurri na mulo waina mlata isa tena na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire inna lillahi ta'ala utaqa minan nar, mujitu subhanahu wa ta'ala walillahi utaqa'u minan nari, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nayo kila munti kila masku ulatawantu hurri na mulo. Hiyo ni kila masku na ni kila muntu Islamu nayo dua mustajaba ya kulatoa hurri na mulo. Isa tena lazima kwasi china kuondoka china kudadharata china kulomba kama Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Moyo ya kanda ni kwawe na kulomba dua. Sababu ya kanda ya mujitu kwa aina kulata hurri na mulo ni kwawe na mnomba mujitu jalla jalaluhu. Yingine ni kila munti mujitu subhanahu wa ta'ala kulata hurri na mulo, mbe kila masiku kulata hurri na mulo chimaliza kila wakati wa futuru muntu na fungo mujitu wakati oyo kulata wantu hurri na mulo ulato hadire liwani ya duniani na akhira ni uje muntu takuwa petu iyo jaiza nkuru iyo kwa ila sila hurri na mulo oyo katika wantu wa jannani. Isa tena hata Mtume sallallahu alayhi wasallam waliko chimpa bishara Sidina Abubakari chimpo chimambira anta atiqullahi minan nar, weni katika waje wantu wa mujitu wala silo hurri na mulo. Na mujitu subhanahu wa ta'ala hadire faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Na kwa hada mujitu subhanahu wa ta'ala muntu takondoko takulatoa hurri na mulo, maana takondoko ta kokoko na mulo takuwa mujitu tamtira katika adhabu takondoko tamtira katika janna faqad faza, hakika mtu oyo liwanile. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Isa tena chadie mujitu subhanahu wa ta'ala kila masku la tawantu hurri na mulo kila muda nafuturoa mujitu subhanahu wa ta'ala dua mustajaba kwa awe na kulatoa hurri na mulo. Shirangale sababu gani za wantu wala sila hurri na mulo hawaingili katika mulo. Insha Allah yakanda na kamiloa ni al-ikhlas, kuwawe na ikhlasi yawe na fanyo ni kwa ajili ya kumera radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadithi inna Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire ya Muadh, ewe Muadh, hadithi ambie labbaika ya Rasulullah, jibire naam ya Rasulullah, mambire mara tatu hadithi vililo hadithi mambire labbaika ya Rasulullah, mambire maneno mazito hadithi ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah, hadithi taku muntu takondroko takhtimuko kalimile na taqiro karka qalbiye stenroze na qawliye stakhfanano tuqadu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa Mtume Muhammadi Liwani ya duniani na akhira ni kuwawe kuondoka kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwawe na kuhadan haku wa kuabudilowa ka haki illa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwawe izo yaye amurilo kuondoka kurasha kumtia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Muhammadan, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mnango wa kingilo katika rahma za mujitu, sidqan min qalbihi, nakhtimuka hali wa nakhsiddiqo katika qalbiyo aminilo yezezo, illa haramahu Allah ta'ala ala an-nar, mujitu humtila haramu waye tamtila katika mulo. Hiyo inasulowa ikhlasi. Qala ya Rasul Allah, hadire mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala ukhbiru bihi an-nas fayastabshiru, siwaambie watu wote kwa bishara kwa muntu takuwa muumini mujitu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siddiqiro kalbie kuwaye mujitu hamtili katika mulo, siwabashirile watu. Qala hadire idhan yattakilu, hadire basi watakulalila iyo watakulalilo. Hadire fa akhbara biha Muadh inda mautihi, hadire mudaye na kufo Sayyidina Muadh tiyire kuwaye na kusha ilmu ondoshere ambire wantu isachiwawe ondoshere temushire la ilaha illa Allah, aminire katika qalbiyo Muhammadur Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anna Muhammadar Rasulullah, hadire mujitu takfanya haramu takwa khokere na mulo. Isa tena musulowa alhamdulillah mujitu mbeshfanyize watu la ilaha illa Allah, lakini chinakuisha chi la ilaha illa Allah, chinakuisha kwa Muhammadur Rasulullah. Mtume ni mtume ya mujitu, yaye ilonayo sikhtia kurasha, yaye rebelo kuwasi china kuretama chinafanya chiwasi chinafanya takuwa chokoshere na mulo. Inasulowa ikhlasi. Ikhlasi ndiyo sababu ya mtu kuliwana amalize zote sura kwazo zinatakabaloa. Ria ni sababu ya kila amalizo wazo zinakizoa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Kakhsani wemerele fakhari sifona wantu takambilo enra sifila na wantu hapa tuna chintu. Ya pili nakambilowa kuwa muntu takuondroko takudorosala siku 40 takhpatu takbiratul ihramu, hiyo mudari kwa Allahu akbar wanaye dirshire hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokela Sidna Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ardah, man salla lillahi 40 yawman, muntu takhsallu ka ajili ya kumera radhi za mujitu na msello mujitu subhanahu wa ta'ala ka ajili ya mujitu fi jama'atin takhsallu ka jamaa yudriku takbiratal ula, takudriku takbiri ya kandra. Hadire muntu takhsallo siku 40 takondoko kudirka takbiri ya kandra, kutibat lahu bara'atani, takandikilowa kwaye uni barii na zintu ziwili fanyiza baidi nazo. Ya kandra hadire bara'atun minan nari, huyu fanyiza baidi okela na mulo. Hadire wa bara'atun minan nifaqi, na mujitu tamokora na nifaqi. Satena chilangale uzitu chinakhpata izo sala ya siku 40 kuwasi chinakhpata ka takbiratul ihramu. Sala zitu siku 40, mara zingine hata masaa 40 hachidirki masaa 40, siku mbili tu. Katika siku mbili hizo sala kama utakuwa zinakhulatu takbiratul ihram. Isa tena moi katika sababu ya mujitu khokora na mulo bara'atun minan nari ni kuwawe na kuondoka na kudora sala ya jamaa, hasa chidora muda siku 40 zirashmenyo mujitu takhokora na mulo chimaliza na takhokora na unifaqi. Ya tatu ni almuhafadhatu ala salatay alfajri wal asri, mutu kuondoka kuhafidha sala ya fijiri salaka waktiwe muda malaika huwa wanakubadilano, na sala ya lapili wawe na salaka waktiwe na salo hadire naye ni sababu ya mujitu kumokora na mulo. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi pokela Sayyidina Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ardah, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man salla albardaini dakhala aljanna, muntu takuondoko takhsallo sala za bardi mbili. Hadiyo hapa maana wanazuoni hadi ni sala ya fijiri muda takuiwa na la pili muda iwa ipozero, hadire dakhala aljanna, mujitu tamtila katika janna tamukola na mulo. Ya pili kuonyesha kwa muntu salo sala izo tafanyowa itqun minan nar. Maana itqun minan nar ni ndio mujitu kulata hori na mulo kwa hingiri muloni. Na hapana kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada lan yalija an-nar ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, haingili muloni. Hadiri haingili muloni, hatilowi muloni, mujitu hamtili muloni muntu ahadun salla qabla tulu'i shamsi, ondoshelo salilo kabla iwa kulawa nayo ni sala ya fijiri, wa qabla ghurubiha, na kabla iwa khotera kuwayo inakhotera kabla ghuruba, kabla ya khotera yani alfajra, sala ya fijiri wal asri, sala ya fijiri na asri. Muntu takuondoko takizidoro ni sababu kwa mujitu hamtili katika mulo. Na sala zingine lazima kudora, lakini sala hizi zina heshima zinayo. Katika riwaya nyingine ni sala ya fijiri muntu takuondoko la tulo takhsaloka jamaa, hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu tampa thawabu wa nusu ya masku simame qiyamul layli. Takuondoko takurashizo fijiri ka jamaa takuwa ni kama salilo masku mazimaye fanyizo qiyamul layli. Malipo ni ayo, fanyeni amali ya bumo mujitu kichilipa ningi. Sala ya isha iskhulate ka jamaa takhpo masku ibada nusu ya layli ya masku chimaliza sala fijiri ka jamaa masku mazima itakuelezwa ibada wawe walikofanya ibada na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iyo thawabu na ajri nkuru ije sala ya sihondoku darawo sala ya fijiri wingi takuona walero wanakurasho hawa ya nafsi yao wanamrasho shetani takuona siku ya jima jisa misikiti ya yero au watu au wayezizo misikiti wakopi katika sala ya fijiri. Takuona shipindi jisa inakuyeloa wakopi katika sala ya fijiri, mbona ni mistari moi tu hayeri wakopi isa tena rangal ajri ze na kabilo izi rakaaze mbili khairu min ad-dunya wa ma fiha. Chimaliza na ije ya fijiri sala ya fijiri hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam man salla subha fahuwa fi dhimmati llahi, muntu takuondroko takhsallo sala ya fijiri hadiri umo katika dhimma ya mujitu, hifdhi ya mujitu hadiri takku takhadiro kuwaye na kenda na mletera madhara. Hadiri fanzur ya ibn adam la yatlubannaka Allah min dhimmatihi bishay'in, mujitu sendre khumera katika chintu cha hafidhiro kwawe na kujariba kichidara mujitu takhwarika maanaye mtu oyo salilo sala fijiri umo katika hifdhi na hirzi ya mujitu. Mujitu ndio mhafidho isma muntu takujaribu kumdara kumfanya mujitu ndiye takondoko tamjazirizo mtu oyo tamlipiro ni khatari satena lazima chidadharate sala ya fijiri. Na yame sababu ya muntu mujitu kumokora na mulo siku ya kiyama chizakhtilowa katika mulo kuwaye pete itqun minan nar shingo ila sila hurri na mulo. Hadithi pokela na Ummi Habiba radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuhada man hafadha ala arba'i rak'atin qabla adh-dhuhri, muntu takuondroko takuhafidho takizisalo sala rak'ane mbili na mbili kabla ya dhuhri, hadire wa arba'in ba'daha, na takuhafidho rak'ane baadiye, hadire haramahu Allahu ala nari, mujitu tamharamira tafanya haramu kwa inamtira katika mulo takuwa la sila hurri na mulo. Iza izije katika sunna ni rak'ane kabla ya dhuhri na mbili baada ya dhuhri, chondoka chiwawe kabile mbili zingine hapa fanyizene kabla ya dhuhri na baada ya dhuhri fanyizene. Hadiri haramahu Allahu, mujitu tafanyiza haramu kwa aina kingira ala nari, tafanyizwa mulo haramu kwa unampisha muntu kama oya.
Mingine takuondoko takokolowa na mulo haumdari mujitu tamhafidho takfanyowa itqun minan nari, naye ni albukau min khashyati llahi, muntu kuondoka waye lizile kakumtia mujitu subhanahu wa ta'ala, kakumpenda mujitu subhanahu wa ta'ala. Simeme masku wepeke kaka wantu jisi ama wepeke nakhsalo, kumbushire neema za mujitu iruko, kumbushire mujitu adhabuye, kumbushire janna ye nakhtamana, kumbushire mulowe nakhtiya, kumbushire adhabu alqabri nakhtiya, kumbushire qabri mutu yepeke hingiro nakhtiya, kumbushire qabri mujitu chisula waye nampendo namfanyiza rawdatun min riyadil janna, namfanyirizo hadiqa za mulu za jannani, ntiwaye namkahatua mfanyizo amali mbovu, namfanyiriza hufratun min hufar nirani, nafanyizo katika milo gani adhabu. Ondosherisa rahma za mujitu zote kumbushiro matoyo ya kutawanyishire matozi hadire kasa tena faida ya mujitu takhukura na mulo. Hadire hadithi pokea an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah, Mtume sallallahu alayhi wasallam nakuhada la yaliju an-nara rajulun baka min khashyati llahi, haingiri mulo muntu mato yaliziro ka ajili ya mujitu hadire hatta yauda labanu fi dhar'i, mpaka iziwa inarudi karkalawa ya ng'ombe ama mbuzi, iziwa ichilawa hairudi tena mpaka inarudi hapo, naye utakingo katika mulo, maana haingiri ba mujitu tamhafidha ito inakuondoka inakuloka ajili ya mujitu. Sina Sidina Umar hadire eni wantu jaribani kulla ka ajili ya mujitu, chiwani na khadira lizani ruzinu ka ajili ya mujitu, kila mahala itozi ila zero ka ajili ya mujitu, na mpendo mujitu, na mtio mujitu, na kumbuko neema za mujitu, na mtio adhabu ya mujitu. Hadire chokumiminika matozi ayo mahala ayo itakudaro mulo siku ya kiyama hayadari. Masahaba jisawa chisimamo washtadabburilo Qur'ani matozi ya chawamiminiko na kamiloa wengine mpaka ndevu zao wasichorowana isa tena washtara washpakapaka marungo na kambiloa marungo ya darilo matozi yatawanyishiro kwa ajili ya mujitu, marungo ayo hayadari mulo. Isa tena muntu takuondroko takhsimamo inawe tahajjudi inawe peke simeme nasala qiyamu layli, kumbushire ama kasize aya za mulo tiyile kasize aya za janna imingire naye pupa khpata rahma hizo za mujitu nonzele moje hadire la yaliju nara. Mtume sallallahu alaihi wasallam haingiri muloni rajulun baka min khashyati llah, muntu ondoshero lizilo ka ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala, hadire mpaka iziwa inarude katika lawa ya ng'ombe ama mbuzi ama ngamira inarude ndani mara moja ishikamoa haikhadiri tena kuruda wecho haiziwa imo hapa na kiruda katika ntundu hiyo hipatiri taka hadire sa tena naye mtu kama oyoya tena hadire sotu kwa hatiloi muloni na katika ibanya kiyama muda ina kulindoa kasawantu kenda jannani na muloni mbe itakhsimamo ibanya kiyama muda wakati mingi chimaliza ibwa kama sumu yiko chimaliza hadire muntu kama oyoya itozie imtawanyishiro ka ajili ya mujitu takhtiloa tini ya arshi ya hosi ya arshi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadire fayakunu min as-sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu bidhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Hadire takuwa ni moi katika waja mujitu tamtilo tini ya hosie ni nani? Rajulun dhakara Allaha khaliyan, mkumbushie mujitu subhanahu wa ta'ala ye ukoye peke yejisisi memo fafadat ainahu, matozi yamtindishire jisi yanamtamanyika kabilo chini Sayyidina Umari kakula ningi mpaka mato aya wana alama nyeusi jisi kuwaechila kwa ajili ya mujitu na aona ao wapela ije kuwaona kenda jannani pela ahdi na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam wabashirila waja 10 watakendo jannani, lakini washtia wana hofu. Sasa nyingine muntu takukolowa na mulo ni muntu takuwa nayo akhlaqi sura, takuwa nayo tabia sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakuhada man kana layyinan, muntu takuwa mlaini hadire qariban, hadire takuwa karibu na wantu, maana Hasuli hatukomizi tokomizi wantu, hasuli khantana wantu, hasuli wantu na mkome, hasuli wantu na milile kudirifa ba wantu chakuija hadire muntu takuoni mlaini hadire takuo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muamala wako mlaini taratibu akhlaqi wa sura chimaliza hadire qariban hadire takuwa karibu na wantu hayyinan takuwa na utuvu na heshima takuwa kuna wantu kwa utuvu takuwako hadire sahlan ay sahli almuamalati walkhuluqi ni sahali kwaye kuamilatana naye akhlaqi ni sura chimeendera na khteka chimeendera na khegesha chimeendera tamuna khufungulile qalbie ni mtu sahali. Wako watu wengine ni wazito, ni tabia yao ni mizito, chikhuije takhukutila uso hasuli hata kupelekela mato takhudarawa takhtosharuye taku kama yeye duniani. Isa tena hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu takuondroko takulayyinan layini qariban karibu na wantu hayyinan takuondroko takhsifiko na sifa za sukuni wal waqar utuvu na heshima. Sahlan hadiye takuwa ni sahali mtu kuamilatana naye ka akhlaqi ze sura. Haramahu Allahu ala an-nari, mujitu tafanyiza haramu mtu oyo mulo tafanyiza haramu kwa mtu huyo kumpisha ye tafanyiza haramu kutilo katika mulo na mulo tawele haramu kwa utakuondoka mpisha mtu kama uya. Na takuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, muntu mujitu hamzidili katika chondoka chimsameha mwenzio eshkili daraja bal mujitu daraja utakiondoa ilu. Hadiri waman tawadha wama tawadaa ahadun lillahi, haondoki muntu kuwa mutawadhi ha kufanya ruhu tini habumoi kanguza za Islamu illa rafa'ahu Allahu, illa mujitu humondora daraja. Isa lingine wa saba ni sababu ya saba ya mtu kuondoka kwa na kulatoa hurri na mulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ni uje muntu takuwazalla wanashike watatu ama mbujaze watatu nayo ondoshero hadire fayuhsinu ilayhinna takuondoko takuwatendo wema mbujaze ama wanashikewe takuwa korshoka dini takuwa dadharatilo mpaka takuwa tunumba zao za halali na wenye wanashikewe watatu ama inawe ni mbujaze watatu hadire illa kunna lahu sitran minan nari. Sayyidatuna Aisha kadho Mtume hadiro illa watamelela ni sitri itakuwa okela na mulo kwa sababu ya zema zae wafanyilizo wanashike kwa sababu wanashike walikuwa chizikuwa hai. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam lesele hadithi kama izia wanashike kutendwa wema inawe ni mbujazo inawe ni wanashikewo watendre wema watendre mpaka watenumbani kao kadini na akhlaqi. Hadire kunna lahu sitran minan nari, mujitu subhanahu wa ta'ala takuondoka watakuela sitri itakuwa ni hifdhi na mulo. Satena chondoka chiwalisha chiwanesha chiwavesha mujitu itakuela na hijabu na mulo. Yingine ya muntu hondroko kuwa na kulatoa hurri na mulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man qala dubura salati alfajri, hadire muntu takuondroko تخكو قبل بعد صلاة الفجر تقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت على كل شيء قدير mara ikumi takuondoko hadire wa kana lahu bikulli wahidatin qalaha itqu raqabah, ni kama lasiro hurri shingo mfungizo shingo weche mfunguza shingo hapa duniani nawe takenda tafunguzo shingo akhira na mulo mujitu takhulata hurri na mulo. Ama yakendra mruwo islamu chimona muntu ondoshere na mtanda ondoshere na mhamata ondoshere na mshakaba hadire muntu takuondroko tamtomolo hakiye tamambio tie mujitu sifa zawe na mtandiro mtu onta nayo sifa hizi zawe na kwa nayo hadire kana haqqan ala Allah iwere ni haki mujitu an yu'tiqahu minan nari kuondoka kuwaye na mlata hurri na mulo an yu'tiqahu minan nari kuwaye na mlata hurri na mulo. Ya akhiri ya ikumi ni muntu takuondoko takuhado Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Hadiri ama tamno mujitu dua yoyote tamno mujitu Janna mara tatu munti na tamno takingiro maghani na mulo mara tatu hadire Mujib subhanahu wa ta'ala illa mulo utakuhadda janna itakuhadda Allahumma adkhilhu aljanna bichumna mujitu mojatra jannani mojatra jannani mojatra jannani ha hadire janna itakumnoma mujitu itakuhadda Allahumma adkhilhu aljanna mojamtile katika janna hadira chiwawe ondoshere Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma inni a'udhu bika minan nar. Munti mara tatu hadire mullo utakwada Allahumma ajirhu minni moja mokore hafidhe nami usimtile katika ije nyingine. Akhiri ni saumu, as-saumu junna. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire somo ni kama garangari yastajinnu biha al-abdu minan nari, muntu qadri kuhafidhila ruhuye na mulo muntu nafungo ni kama hafidhila mulo haukhadiri kwa una dara chidadalate. Insha Allah hizi ni asbabu za muntu takulatowa hori na mulo zote, na hizi ni siku za hulatanowa hori na mulo kila masku chirombe mujitu na moi karkawe kulatowa hori na mulo ni kulomba kawingi Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Hiyo ndio insha Allah makumbusho yetu ama darsi yetu ya leo. Isa tena shtakhtara telefano insha Allah na shtakistaro baada telefano ndio shtakizijiba insha Allah taala. Insha Allah na alfunguro ni funguro ne 15 15 10 funguro ne 15 15 10 insha Allah.
Shekhe.
Assalamu alaikum.
Awala mali shekhe napata ukhti.
Inayo mbe
Inayo maana Omar.
Umar
Eh.
swalio
Maana shekhe maana chana huwa ke maana kiboko changu ndio shiloni ndisayo kuwe tuna iko kama tikatana.
cha mashikilo chijitu hicho
Ah.
chile chijitu hicho mashikiloni
Eh, ndio shiloni ndio masomo nataka.
barabara inshallah barabara kama kawaida kujiba inshallah.
Aisha sawa sawa.
Inshallah. Fungulo 4 15 15 10 stakhtara swali ya bomoi hata warobo chimaliza takuwa chimalizika hapo inshallah.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo
Ahmed Muhammad
Ahmad Muhammad na swali inshallah.
Suala
Ha bigatena Ahmad inshallah itindishire bigatena inshallah taala na alfungulo 4 15 15 10. Naam, assalamu alaikum.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo
Fatima Hafidh Al-Bashir.
Fatima, mashallah. Swali
Suali suala suhur dia mekata malam.
mekha saala una suhuri sio? Okay, barabara inshallah. Inshallah. Haya kasa isa kama kawili inshallah. Inshallah. Inshallah sitakistara swali zingine bumoi sitakuija inshallah. Naam, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo
Ina ya Aisha ni kwa mlomba Sheikh mashmakuzani. Mina kula za saba zahiri takadira ya sita fungila.
na kuilo somo hizo saba za Ramadhani si isa na kwa dani takadra funga zipi za siku sita hizo
Maana ikimaliza wakati kingila Ramadhani ikimaliza takbira ya sita takadira kulipila deni hapo.
barabara inshallah. La tachiije sitakujiba kasa kama kawili inshallah. Aisha, na shukran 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 inshallah.
Haya, inshallah. Shukran.
Swali zero hizo shtakhtara sita makishikizijiba hizo basi inshallah. Assalamu alaikum. Haya zimiza Zimiza radio yawe nakasirizo ikasowi kapa. Zimiza radio zimiza yawe nakasirizo ikasowi kapa. Hai.
Na
Inayo.
maana
Sina kukasa zimiza radio yawe nakaso radio zimiza shika telefano yopeke.
na
Inayo Linda inayo nani? Inayo nani? Inayo Yusufu. Inayo ni shekhi. Isa tena swali niyo?
Maana maya mtoto ni
Maana nayo ni?
maana maya mtoto
Mai ya mtoto
ilikujika
Hai?
kama jirani.
Barabara la tachangala insha Allah taala sitakujiba kama kawaida.
Haya haya.
Insha Allah swali istaftaro Abu Moi tumalize sitakizijiba insha Allah. Assalamu alaikum. Fadlan wantu tukubigo telefono wana radio wanaizimize. Shwawe na kasaru huyo apasia chukasi chintu. Insha Allah dadara be zimiza radio kwa telefano yopeke. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام.
Inayo insha Allah.
الحمد لله.
Inayo
Magaceeda Khadiija.
Khadija.
Ah.
Hai swali insha Allah.
Ana waxaan ku weydiinayaa
Swali
waxaan ku weydiinayaa
hai rudira kuali.
Ah. Ay.
Suali Nakasoma biga tena insha Allah taala tachinakasa tena lata rudira tena swali hiyo insha Allah taala. Assalamu alaikum.
السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inayo
شيخ حاجة
Nurdin.
ها
Nurdin, naam gema.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo salaada subax aad ugu cuslahay, waa soo daaha, waxaan soo kacaa qoraxda markay soo baxdo, markaas salaada subax leedahay.
Wadahina samia.
Haa, waa hurdaynahay.
Hurda kwa mia.
Haa, subaxii waxaan soo kacaa adiga marka qoraxda soo baxdo salaada subax.
Inshallah وخير بعد السماء مليان inshallah.
Insha Allah.
Inshallah hizi swali tano mbele taftara moi nyingine sitakijiba hizo inshallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Inayo Abubakar. Naam, swali hiyo.
Amira
Chiwawe tarawih niyo?
Ya tarawih di saa 10 na
Chiwawe tarawih jile
50 tarawih.
10 na dakika 50.
Eh.
Barabara inshallah. Kasa isa kama kawi. Inshallah mbele chizijibe hizi chiwa wakati usele chimaliza ndio shta telefono zingine chilinde pamoja tunakutana simu. Omari nakwata chijintu cha mashikilo. Chijintu cha mashikilo kutira ishkironi halo futurisha we tunaktira chakuja wala tunakendra chinayo na tuyo chintu kwa hiyo sitakuondoka sitakupita sitakenda paka milioni sitakingia mimbani. Isa tena chijintu cha mashikilo siwo chakuja wala siwo chintu chinakuondoko chinakhingilo paka chinakendro mimbani. Lakini tahadhara chiwawe nakusula kutumikila khairi Ondoka tumikila masku tumikila mashikiro yo usafishwa wiki mara moi, wiki mara mbili, wiki mara tatu sendre kasani izo ntundu wadostile zintu karakisho ntundu ya mbele tila chintu, ntundu ya chinume tila chintu, ntundu ya ishkironi hapa tila chintu, mara chiwa iko chintu inakusukuma ndani ambo ije yes, epuka hiyo inshallah taala, epuka chiwawe na sura fanya masku ama tarawih kabla tarawih ifanyilize, lakini sione kwa hayo itakubatila hiyo somo. Fatima na kuhada suhuri, wakati wa suhuri ni lini? Wakati wa suhuri ni alfajru sadiq, mudau lawo wayo ila zile ya adhinila maadhini wa pili, maadhini wa kandra huwa na kabilo watu kama ni kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam dile ichadhinowa maadhini wa kandra jani, maadhini wa pili ichadhinowa ndio imalize, na maadhini wa pili hadhinowa khasirobo hadhinowa saa 10 na dakika 45. Weki hafidhira ruhuyo yanzilize tangu saa 10, tangu saa 10 wa robo ijilile mpaka wa nusu mpaka na 40, basi tena kwawe ijile ikalatilile na kinindra ijeyo dakhane tano sende ka kupitira wakati khadara kasa wakati badilika badilika, mara ukabirika dakha mbili, mara dakha pungulo, mara uzida khadara sende kasa ihtiyati hafidha ruhuyo sende ka kashera kaingira karka wakati ka khulawira wakati ya suhuri, wakati alhadiri wawe takdiru kuja karaha bila murugu ni mpaka saa 10:30, 10 na dakika 40, 10:35 hapo huwa ntasa tekadinoa. Aisha na kuhada kalbamba insha Allah michi wami na kuilwa sikumu za siku saba kwa sababu ya hedhi ama sababu itakuo isa tena takhadira funga somo za siku sita izo kuwami na kizilipilazo. Isa tena hapa nakambilowa somo za siku sita pela mezi mzima we mezi mzima wa Shawwal wa Musi kuwawe na kuondoka na kufunga nayo zina thawabu zake hasa. Mtu chondoka shifunga siku 30 nazo thawabu waifunze kama siku 300. Chimaliza chondoka chirashiriza siku 10, siku sita ni kama siku 360 takuondoka takpata ajri za kuwaye funzile maka mzima. Isa tena wanazuoni adiri muntu chiwaye na kuilo ya fardhi hukhadira funga sunna wahadire hukhadira madama ije fardhiye nayo kulipa mpaka Shaabani, wa pili, watatu, wane, watano, ije fardhi yako nayo kilipila mpaka Shaabani. Wengine wada chiwawe na kuiloa fardhi ukhadiri mbele kwawe na kenda na shika chitu cha sunna nawe imofardhi shingoni kako yo sunna chizafanya uadhiboi fardhi chizafanya mujitu takuwa akiba. Isa tena sura chiwawe na sura thawabu ningi na ajiri ningi ni kuwawe funga Ramadhani siku hizo saba lasire kuondoka kifungira siku za sita hizo jisa wantu nafungua kupata ajirize chimaliza siku saba hizo na kuilodeni mpaka Ramadhani tasayo kwa Ramadhani nyingine muda na sulo kila wiki asubuhi kupunguza siku moja Jumatatu na Alhamisi kufunga tirania kuwawe na kuije. Wengine wadilo yiko kuwawe chondoka shitirania kuwami na kulipa na tirania kupata thawabu za sunna kuwawe takupata, lakini bora na dadhali na sura ni kuwawe na kuondoka na kizilipa zako ama na kufunga siku hizi chimaliza hiyo ndiyo ta kendro ta kulipo kataratibu yo izije zingine. Shekhi na kuhada mai ya mtete mana michwami na kuondoka mdirka itakuwa swali hii sasura mujitu shpenda takijiba kesho chiwa mai yukhkomele mpaka hewesini we tini tujisiyi mimbani mpaka ijeni takingira haingiri adila wanazuoni wengine haingiri kachinume kantini isa tena jisitu, lakini chondoka chiwawe enzele ingire wemenewe katika mai yanakinga purani yanakinga kanani yanakinga mashikironi kila chintu iyo lata kesho tahqiqishe sura kumkina kwa somo ivushire lata nhakikishe kupe majiba jisa sura mujitu shpenda kesho. Na akhuna Nurdini na kwa sala ya fijiri umererisha Sala ya fijiri mara usinzizi unamtala hata huwa nakulawa sala ya fijiri mpaka weru ni hatari dadalata dunia ni shadara wakati habumoi chiko na sala inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ifanyiza salowa ka wakati isa tena lazima dadalata inshallah romana mujitu dadalata weka alarmi nini kila chitu mame mukeo chwawe na muke na khondrole chwawe na mamu mambe na khondrole chwawe na wawo chwawe na menza sura dadalata inshallah paka kwawe na kudora sala jisa mujitu wapendo usinzizi haikusaidi chitu cha mujitu na kupata ghadhabu za mujitu. Abubakar na kuhaja tiwamin jire tarawehe baada ya adhana nayo ni saa 10 na dakika 50 manzini wa yadhinila fijiri isa hapo na dakika 55 mu 50 mu 55 manzini wa yadhinila dakika 40 ba ije adhana ya pili yadhinila adhayo somo yanzize kila chintu chwawe ondoshere jire wakati oyo iwile wakati oyo manzine kwayo somo yanzize nawe jire somo yontayiko takufanya imsaki chimaliza takulipa siku hiyo takulipa inshallah taala. Chilazirika hapa mujitu nastakabala mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.